Hatua kadhaa katika kukabiliana na maradhi ya Kala-azar ambayo hadi kufikia sasa yamesababisha vifo vya wagonjwa 29. Gavana wa kaunti hiyo Ahmed Abdullahi amesema wagonjwa wengi wa Kala-azar wanaendelea kuruhusiwa kwenda nyumbani kutoka hospitalini baada ya kupata afueni. Imebainika kwamba ushirikiano kati ya maafisa wa afya wa kaunti pamoja na wale wa serikali kuu umezaa matunda. Gavana Abdullahi amesema kumewekwa ama kuwekwa kwa eneo la kuhifadhi damu kumechangia sana kukabiliana na ugonjwa wa Kala-azar ambao hivi sasa umewaathiri zaidi ya watu 600 tangu kuwepo kwa mkurupuko mwezi Septemba mwaka jana.
Working together with the national government and with also other players in this sector of health, I can comfortably say that we have brought it under control, and we are doing our very best to ensure that there is no one more life lost.
Wajir, with the equipment that they received today, makes the first county in Kenya to offer what we refer to as apheretic platelet services. Apheretic is a process that donors donate only what the patients require, and that makes the service safe and efficient. Additionally, the county now has all the components of blood that is required for transfusion purposes to save the lives of our people. And the capacity the county has today can serve even the adjacent counties like Mandera and Garissa while the systems are put into place.
Mfanyabiashara mmoja mjini Maralal anakadiria hasara ya mamilioni ya fedha baada ya mkasa wa moto kuteketeza hoteli moja pamoja na duka moja la kuuza rangi. Mkasa huo uliotokea usiku, ingawa